Majina naitwa Saad Mtambule, ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, na niseme leo ni mwendelezo wa zoezi la upandaji wa miti katika wilaya yetu hii ya Kinondoni. Mwendelezo kwa sababu gani? Kazi hii ni endelevu na tumeianza tangu mvua tu zilipoanza kunyesha mwezi wa pili, na leo tupo kwenye gereza letu hili la hapa Wazo. Leo tunapanda miti 700 hivi kwa siku hii, na niseme tuna maeneo mengi ambayo pia tumeendelea kupanda hiyo miti. Upandaji wa miti ni muhimu kwa sababu kama tunafahamu sasa hivi tuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo madhara yake ni mengi, na mabadiliko haya yanaleta joto, yanaleta hali ya hewa ambayo sio rafiki. Lakini pia kupitia upandaji wa miti hii tunafanya uondoaji wa hewa chafu ya carbon dioxide na kuleta hewa mzuri, lakini pia panapokuwa na dhoruba yoyote ile ya upepo na nini hivi inasaidia. Lakini kwenye upandaji wa miti hii tunahamasisha pia na upandaji wa miti ya matunda, na niwashukuru sana wenzetu wa gereza hili la hapa Boko, wamepanda miti mingi zaidi ya miti 600 hivi ni miti ya matunda. Kwa hiyo tunapanda hii kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira ili atuendelee kutunza, lakini tunapanda miti ya matunda kwa ajili ya chakula na lishe kwa ujumla wake kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wananchi wenzangu wa wilaya hii yote ya Kinondoni, swala la upandaji wa miti ni swala endelevu na lazima tupande, kwa sababu miti inatusaidia sana kutunza mazingira yetu na kutuweka vizuri, kupata hewa. Lakini pia tunafahamu Dar es Salaam hii ni ya joto. Kwa hiyo ukipanda miti angalau unapata sehemu ya kivuli cha kupumzika, si tu wakati wa dhoruba ya upepo na vitu vingine vya namna hiyo ambavyo vinaweza vikaathiri tusipokuwa na miti mingi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni, tuendelee na upandaji wa miti, na sisi maelekezo yetu ni kwamba kila kaya, hasa ukanda huu wa Wazo, Bunju, Mbweni, kila kaya ipande miti isipungue 10 kwenye maeneo yao. Upande miti ya matunda, panda miti ya kivuli. Na kufanya hivi ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Philip Isidore Mpango, makamu wa Rais, na Mheshimiwa Waziri wetu wa Muungano na Masuala ya Mazingira Mheshimiwa Suleiman Jafo. Wote wanaelekeza hii, na Mheshimiwa Angellah Kairuki, waziri wetu wa TAMISEMI. Kwa hiyo ni maelekezo ya serikali, lakini pia ni jambo zuri ambalo ulimwengu mzima wanazungumzia habari ya uhifadhi wa mazingira kwenye maeneo yetu haya. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu wa gereza hili la hapa Boko kwa kazi hii nzuri wanayofanya. Niwashukuru wenzetu wa TFS ambao wametoa hiyo miti na nimewaelekeza leo wametoa miti hii 700 hivi, na eneo hapa la upandaji inaweza ikaingia miti 1500 hivi. Waendelee kuleta miti mingine ili eneo hili lote liweze kufunika. Lakini washukuru zaidi wenzetu wa gereza hili kwa miradi mbalimbali ambayo wanaendelea nayo. Na niwashukuru viongozi ambao wamejitokeza hapa. Tuna viongozi wetu wa chama mpaka kwenye matawi hapa Boko, pamoja na wenzetu wa Nyakasangwa na viongozi wengine na wananchi wote ambao wamejitokeza. Ni imani yangu zoezi hili kama ambavyo tumepokea maelekezo kwamba ni endelevu, na sisi tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali. Na hapa leo tumeona tuna wenzetu wa NMB na kuna kikundi hapa maarufu cha upandaji wa miti kiko maeneo haya. Pia tutaendelea kushirikiana nao katika ajenda hii ya kuifunika Kinondoni ili Kinondoni yote ikuwe ya kijani kwa miti ya kivuli na kwa miti ya matunda. Na hii inawezekana, na tutasimamia kuhakikisha miti hii. Na wakati wa kupanda miti sasa ni huu. Hichi ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo tusisubiri miti hii tuje tuipande baada ya mvua kuisha. Kwa hiyo kipindi hiki ni kizuri cha kupanda miti. Na kama una bomba, una maji ya uhakika, unaweza ukapanda kwenye mwezi wa 6, mwezi wa 7. Lakini kama una uhakika wa maji ya kumwagilia, ni vizuri tupande miti hii kipindi hiki cha sasa hivi ambapo mvua zinaendelea. Kwa hiyo niwaombe na kutoa rai sana kwa wananchi wote wa Kinondoni, tupande miti kwa wingi kwenye maeneo yetu ya kivuli pamoja na miti ya matunda. Na wakati wa kupanda miti ni sasa hivi, na miti tunapanda isipungue miti 10 kwenye kila kiwanja. Nashukuru sana viongozi wetu wa dini. Tumeona tuna imamu wa hapa Boko amekuja, lakini pia tuna mwakilishi wa paroko kwenye parokia hii ya hapa Boko. Niwashukuru sana kwa kuja, na ni imani yangu kwenye ajenda hii pia kama ambavyo serikali tunaisukuma na wenzetu viongozi wa dini, na wameona umuhimu, ndio maana hata leo wamekuja. Kwa hiyo kupitia ibada zile rasmi, kupitia jumuiya, kupitia mikutano yote ile ya kidini ambayo inafanyika, ni vizuri na wao tunawaomba sana waendelee kuisukuma ajenda hii ya upandaji wa miti. Na viongozi wa dini hawajawahi kutuangusha kwenye ajenda hii.
ya mazingira kama zilivyo ajenda nyingine. Wamekuwa ni wa msaada sana, wametoa elimu na wameshiriki kama ambavyo leo wameshiriki. Kwa hiyo ni imani yangu zoezi hili pia tutaliendelea kulisukuma kwenye kila nyanja. Sisi viongozi wa serikali, viongozi wa siasa, ndio maana viongozi wa chama wako hapo na viongozi wa dini, kila mmoja akilizungumzia akaonyesha mfano, akaonyesha njia na akasukuma wananchi kwamba tuna umuhimu wa kupanda na kutunza mazingira, basi ajenda hii itafanikiwa. Kwa hiyo ni la sisi wote, sio tu la serikali, ni la viongozi wetu wa chama, lakini pia viongozi wetu wa dini na wananchi kwa ujumla. Wote ni jukumu letu la kuhakikisha tunatunza na tunahifadhi mazingira yetu na tunapanda miti kwa wingi na tunatunza vyanzo vya maji, kwa sababu tukifanya hivyo tutaendelea kufaidika na mazingira mazuri na maji yatapatikana kwa wingi. Nashukuru.
Kwa jina mimi naitwa SP Mwakaje wa Jeshi la Magereza na ndiyo mkuu wa gereza Wazo. Kwanza katika kutekeleza maelekezo ya serikali, ambapo mkuu wa Jeshi la Magereza Afande Ramadhani Nyamka ametoa msisitizo kila gereza lazima lipande miti isiyopungua 1000. Lakini kwa sisi hapa gereza Wazo mpaka tunaendelea na hili zoezi tumeshapanda miti ya mchikichi zaidi ya 815. Tumepanda miti ya vimvuli zaidi ya 200. Na sasa leo tunaendelea kupanda miti mingine 700 ambapo Mheshimiwa DC anatuongoza kwenye zoezi hili. Kwa hiyo niseme tunatekeleza maelekezo ya serikali na tumefurahi kumuona Mheshimiwa DC naye akiwepo hapa katika kutekeleza haya maelekezo, na ndio maana unaona watu wameitika wito, majirani zetu wamekuja, askari wangu wako kote katika kutekeleza ili kupambana na tabia ya nchi.
Jina langu naitwa Doto Ndundikwa, ni mhifadhi wa misitu wilaya ya Kinondoni. Kwanza awali yote kwamba tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, na pia tumepokea maelekezo ya mkuu wa wilaya kwamba tuongeze miti katika gereza letu. Kwa ujumla hadi sasa kwa wilaya Kinondoni tushapanda miti ya miti takriban 20,000 na tunaendelea kupanda. Kwa hiyo wito wa kwanza unaotoa kwamba wananchi, vikundi, taasisi za serikali sio serikali, kama wana maeneo yao, kabla kupanda miti wanakuja wanatuita, tunaangalia eneo la ardhi na kutoa ushauri hapo kwa eneo hili miti aina gani ambayo inaweza kufaa, sababu sio kila mti unaweza kaota kwenye eneo lolote, na kila mti unakuwa na dhumuni lake maalum. Kwa hiyo nasari miche iko ya kutosha, unakuja unatoa ombi, tunakuja kukagua na tunakuletea miche au unakuja kufuata. Kwa of course kasi ya upandaji miti imeongezeka kuliko awali, na pia kasi ya ukataji wa miti tunaendelea kupambana nayo, kutoa elimu na kudhibiti wale ambao wahalifu, na mipango ipo ya kuendelea kupambana kwa wahalifu wote na kuwachukulia hatua kali ili waweze kupungua zaidi na kutoweka zaidi.
Haya, nashukuru sana.
Haya. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Bijahi sayyidil mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.
Miwago Tz. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube